Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Ramadhan Quiz na katika dini yetu ya Kiislamu inatuamrisha kwamba tufundishane kwa yale yaliyokuwa mema. Ramadhan Quiz tunakuja kwa mfumo wa swali, lakini pia swali hilo tunategemea elimu kutoka kwa wale ambao tunawauliza. Ikiwa wao wamekosa jibu nitalitoa mimi. Lakini natumai ni kwamba leo nitakwenda kukutana na wale watu mbalimbali watakaoweza kunipa majibu ya kile ambacho nitakachouliza. Bila kusahau kipindi hichi kimedhaminiwa na Asam Electrical Company Limited pamoja na Pure Choice Zanzibar. Hawa ni wauzaji wa madera. Kila siku nasema mdada ukitaka kupendeza fika Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta kuweza kujipatia madera mbalimbali na uende ukapendeze kwa ajili ya Ramadhani pamoja na Eid al-Fitri. Jina langu ni Ali Haji Abdallah, unaweza ukaniita Ali bin Haji. Nyuma ya kamera ni Naifat. Hali yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Kwanza ningeomba ujitambulishe ili wanaotutazama sasa hivi waweze kutambua.
Jina langu ni Mariam Seif Haji, ni mkazi wa Fuoni.
Sasa na swali kidogo nataka nikuulize, lakini swali langu ukiweza kulijibu basi huu msahafu ambao nipo nao hapa mkononi itakuwa ni zawadi yako kwa siku hii ya leo. Haya, sijui upo tayari na hilo?
Nipo tayari.
Sawa. Sasa naomba unipe tofauti kati ya qadar na qudra.
Kadar na kudra, kwa ufahamu wangu, kadar ni yale mipango yote ambayo yamepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja yamfike, na hayo hayabadiliki, manake yatamfika. Kwa mfano, umepangiwa ufe, manake ikifika siku yako na muda ule uliopangiwa utakufa. Lakini kudra vile vile ni mipango ambayo yamepangwa na Mwenyezi Mungu yamfikie mja, lakini haya yanaweza yakabadilika. Kwa mfano, leo umepangiwa pengine upate ajali, lakini asubuhi mwenyewe pengine umemaliza swala zako za alfajiri, ukasoma zile adhkari ambazo zinamkinga mja na majanga mbalimbali. Kwa hiyo kupitia dua zako zile ambazo mwenyewe unajiombea, Mwenyezi Mungu anaweza akakukinga ile ajali kwamba isikufike kupitia zile dua zako.
Sasa tunaelewa kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa kwa ulichonijibu. Naomba uambie chochote ambao anakutazama sasa hivi.
Mimi nawaambia ambao wananitizama katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulionao, tujitahidi kufanya ibada kwa sababu hakuna mwenye uhakika wa kesho yake. Inawezekana huu ndio mwezi wako wa mwisho kufunga hii Ramadhani. Kwa hiyo mtu unapokufika huu mwezi unatakiwa ufunge na ujitahidi kufanya ibada ambazo zitanyanyua daraja yako ili zikakusaidie siku ya Kiyama, kwa sababu tunaambiwa ibada ndiyo ambayo inabaki na ndio itakayomwezesha mja kuweza kuingia peponi na hata kuishi katika maisha mazuri ya kaburini.
Na nilitoa ahadi kwamba ukipata swali ambalo utakalokuuliza, huu msahafu itakuwa ni mali yako. Sasa Mariam, kutokana na kile ulichonijibu, umenijibu kiusahihi. Naomba huu msahafu ukamate, lakini kikawaida ilivyo. Sawa, shukrani. Kikawaida ilivyo ni kwamba nikikupa msahafu lazima nikuachie na kitu ambacho kitakachokwenda kufanya huu msahafu usome. Tunaelewa kwamba ndani ya majumba yetu kuna misahafu mingi pamoja na juzuu, lakini kushika msahafu inakuwa ni moja ya kitu ambacho kipo complicated. Kwa hiyo naomba huu msahafu kuanzia leo pata angalau dakika 5, jivunie kwa kile ambacho umekipata, usome msahafu.
Haya, asante, nimekubali na kuahidi kwamba nitalifanyia kazi hilo na Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Sawa, shukran. Shukran. Hali yako?
Nzuri tu, tunashukuru.
Kwanza ningependa ujitambulishe ili wanaotazama waweze kutambua.
Mimi naitwa Fatma Miraji, mimi ni mwalimu wa skuli ya msingi Kwarara.
Leo nimebahatika kupata mwalimu, najua una madini mengi ambayo utatuachia siku hii ya leo. Sasa nipo na swali kidogo kwenye Ramadhan Quiz ambapo swali langu ukiweza kulijibu, huu msahafu ambao nipo nao hapa mwalimu itakuwa ni mali yako. Sawa, upo tayari?
Niko tayari.
Haya, sasa mwalimu, ningependa uniambie unipo tofauti kati ya qadar na qudra.
Tofauti iliyopo katika kadar na kudra, manake kadar ni kitu ambacho hakifutiki, hicho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kudra inaweza kubadilika kupitia maombi ambayo Mungu ametaka sisi tuwe tunamuomba. Kwa hiyo kudra, kadar haiondoshi kudura, manake tunasema Waswahili. Kwa hiyo kadar ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, kudra manake ni matokezeo. Kwa hiyo matokezeo Mwenyezi Mungu anakuambia ukiniomba, anaweza kufanya mubadala, anaweza kubadilisha. Pengine umeandikiwa upate shari, Lakini umeamka asubuhi, shari ile umeandikiwa uipate saa 4, basi ukimuomba Allah anakuletea kinga na kukutulia uzito wa jambo lile na ikaweza kukuepuka.
Sasa mwalimu, ningependa uachie chochote ambao wanakutazama sasa hivi. Wapo ushauri wa chochote kile ambacho unahisi kitafaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na washauri Waislamu wenzangu, kwa upande wa sisi wanawake tupende kujihifadhi, kwa sababu tukiwa hatujajihifadhi miili yetu, midomo yetu na macho yetu, basi itakuwa saumu zetu ni ngumu kutakabaliwa na kusamehewa madhambi yetu. Lakini kwa upande wa wafanya biashara, na washauri kwamba wawe wa kweli katika kufanya biashara zao. Kwa hiyo tupende kusaidiana na kupeana sadaka ili tupate lile lengo lilokusudiwa katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu tunaambiwa asiyam ni ya Mwenyezi Mungu, asaumu li, manake saumu ni ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiye ambaye atalipa. Ibada zote kawachia watu wengine wazishughulikie, lakini saumu anakwambia ni yangu mimi, kutokana na machungu yake mtu ambayo anayapata.
Sasa mwalimu, msahafu ni kukabidhi, ni kwamba ni mali yako kuanzia sasa. Hali yako?
Alhamdulillah.
Ningependa ujitambulishe kwanza ili wanaotazama waweze kujua.
Naitwa Mariam Adnan.
Mariam, ungekaza sauti kidogo, na leo nina bahati ya kupata kina Mariam. Ungekaza sauti kidogo.
Naitwa Mariam Adnan.
Haya, sasa Mariam, nipo na Ramadhan Quiz ambapo na swali langu moja, na hilo swali ukiweza kulijibu, huu msahafu ambao nipo nao mkononi itakuwa ni mali yako. Sawa Mariam? Haya, naomba unipe utofauti kati ya qadar na kudra.
Kadari ni jambo ambalo analipanga Mwenyezi Mungu.
Na kudra?
Ni jambo pia ambalo limepangwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini maana itakuwa ni sawa uko pale kwa sababu huku umesema ni jambo ambalo kalipanga Mwenyezi Mungu, na huku pia ni jambo ambalo kalipanga Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake uko sijaona utofauti.
Ndiyo.
Tayari umeanza na moja, lakini utofauti kidogo sijauona.
Kwa sababu kama likitokea jambo unaambiwa labda ni kadari ya Allah, yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sema hivyo. Alafu
Mariam, weka akili sawa. Tayari umeelekea ndipo. Weka akili sawa kidogo tu.
hapana, naomba niishie hapo.
Mariam, mwambie chochote ambao wanakutazama sasa hivi.
Nachokisema cha msingi na cha muhimu katika mfungo wa Ramadhani, tunatakiwa kusoma sana Qur'ani, kuamka usiku, kusali misimamo, kumwomba Mwenyezi Mungu sana na kutoa istighfari sana kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutusamehe yale ambayo tumeyafanya, aidha kwa kukusudia na kwa kutokusudia.
Sasa Mariam, labda nikuweke sawa kidogo kwa pale ambapo ulipoishia. Unajua ulisema kwamba qadar ni mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo ameipanga, lakini kudra ni kwamba kile kilichopangwa kikitokea ni kudra. Sijui tayari tumeelewana. Lakini sasa Mariam, mimi nisiwe mchoyo wa fadhila. Kwa kidogo kwa ulipoishia, mimi naomba msahafu uchukue kama ni zawadi yako. Haya, shukrani sana Mariam. Hadi kufikia hapo, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Lakini uzuri ni kwamba leo nilikuwa na swali ambalo nasema nipi tofauti kati ya qadar na kudra. Lakini nilichobahatika na leo, na naweza kusema kwamba mashallah nilikutana na watu ambao wenye madini mbalimbali na waliweza kunambia mambo mbalimbali. Unajua qadar na kudra ina uwanja mpana na ni mengi majibu ambayo nimeyapata hata na mimi hapo awali nilikuwa siyajui, lakini kupitia wao niliweza kujua mambo mbalimbali kutokana na swali langu. Langu jina ni Ali Haji Abdallah, nyuma ya kamera ni Naifat. Lakini bila kusahau kipindi hichi kimedhaminiwa na Asam Electrical Company Limited pamoja na Pure Choice Zanzibar. Hawa ni wauzaji wa madera, unapata wapi? Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta. Mdada, kama ninavyokuambia kila siku, ukitaka kupendeza usende popote pale, fika Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta uweze ukajipatia madera kwa ajili ya Ramadhan pamoja na Eidul Fitri. Tunajua mwanamke upendeze, na ili upendeze fika kwao uweze ukajipatie vitu mbalimbali. Langu jina ni Ali Haji Abdallah kwa mara ya pili, nyuma ya kamera ni Naifat.